Karibu tena mtazamaji kwenye kipindi Afrika Mashariki. Hii ni awamu ya pili ambayo tunaangazia maswala ya siasa katika kanda ya Afrika Mashariki. Kisa cha Kenya ni kisa ambacho kimetumiwa kama mfano, na hasa baada ya mahakama ya juu zaidi kuagiza kwamba uchaguzi urudiwe katika muda wa siku 60 baada ya Septemba tarehe 1. Lakini ni swala ambalo limehusishwa sana na utovu wa nidhamu na hasa katika upande wa biashara, ikizingatiwa kwamba upinzani ulisusia kufanya uchaguzi ama kushiriki kwenye uchaguzi. Na kwa sasa basi imekuwa ni mtindo katika mataifa mengi ya bara la Afrika na hasa hapa Afrika Mashariki. Kwa sasa nampisha mwenzangu Willy Lusige ambaye ataangazia zaidi kuhusiana na masuala ya siasa pamoja na biashara. Lusige.
Asante sana bingwa. Wapenzi watazamaji, karibuni tena kwenye ulingo wa mahojiano ndani ya Afrika Mashariki. Jioni hii tukijadili uhusiano uliopo ndani ya misukosuko ya kisiasa na biashara pamoja na uchumi katika bara la Afrika. Na kuweza kuweka masuala haya wazi, tunaye mchanganuzi wa biashara pamoja na uchumi ambaye anajulikana kama Anthony Ogwaro. Je, unadhani kwa kifupi uhusiano upi uliopo baina ya biashara, uchumi pamoja na siasa, hasa tukirejelea misukosuko ambayo imeweza kuonekana katika mataifa mbalimbali ya Afrika?
Bwana Lusige, ukiangalia uchumi na siasa ni vitu ambavyo kwa hakika ni vigumu kutenganisha, kwa sababu ukiangalia uchumi, uchumi unategemea sana watu, na hawa watu wanaishi nchi au sehemu ambazo zimetawaliwa, na kutokana na utawala tutapata siasa. Hivyo basi ukiwa na siasa mbaya, uchumi utadorora bila shaka. Kwa hivyo uhusiano wa moja kwa moja naweza sema ni mambo ambayo yanakaribiana sana, kwa sababu iwapo uchumi utakuwa mzuri pasi na kuchangiwa kwa siasa, itakuwa ni vigumu kuendeleza. Lakini iwapo siasa itakuwa mzuri, uchumi bila shaka utaimarika. Kwa mfano, ukiangalia sekta mbalimbali za jamii, ukiangalia elimu, uangalie upande wa kawi na kadhalika, miundo msingi mara nyingi huchangiwa na siasa. Basi bila siasa mzuri, hii miundo msingi au mambo ambayo yanapaswa kufanywa na serikali tofauti tofauti, itakuwa ni vigumu kuimarisha uchumi.
Ni vipi mizozo ya kisiasa katika bara la Afrika inavyoathiri uchumi kwa ujumla?
Kabla niseme yale au nitaje yale mataifa ambayo yameathirika kiuchumi kutokana na misukosuko ya kisiasa, ni vizuri wasikilizaji wetu na watazamaji wetu wajue kwamba Afrika ni bara ambalo limebarikiwa sana, kwa sababu ukiangalia rasilimali ni nyingi ajabu. Naweza sema ni ulimwengu mzima Afrika inatangulia katika rasilimali. Pia ukiangalia watu wa Afrika ni watu ambao wana bidii sana. Hivyo basi, iwapo kutakuwa na siasa ambazo zinaendeleza uchumi, Afrika tungekuwa mbali sana. Tukiangazia, nikirejelea swali lako, ukiangalia Kenya, tuanze na Kenya. Angalia namna uchaguzi unavyofanywa. Angalia Congo, demokrasia ya Congo. Tuende kule Ivory Coast, Cote d'Ivoire. Rudi upande wa Gambia, sitaki kutaja. Rejelea hapa karibuni majirani. Hivyo basi ukiangalia kwa upana ni kwamba Afrika na uongozi wake kidogo kuna dosari. Iwapo utapata uongozi mzuri, bila shaka Afrika itaenda mbele sana. Kwa mfano hapa Kenya mwaka huu tumefanya uchaguzi. Tumepiga siasa takriban miezi 4. Na ukiangalia hii miezi 4 tumelemaza uchumi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu pamekuwepo na maandamano, sintofahamu hapa na pale, kesi mahakamani, na hivi vyote vinaathiri. Angalia sarafu, angalia mfumuko wa bei. Hivyo basi siasa kwa upana inaathiri uchumi pakubwa.
Je, ni madhara gani yanayojitokeza hasa tunapokuwa na mizozo kama hii ya kisiasa kwa wawekezaji, wananchi pamoja na uchumi wa taifa husika ambapo kuna mizozo hiyo?
Bwana Lusige, ukiangalia sarafu, tuanze kwenye sarafu. Mataifa au zile jamii ambazo zimeimarika kidemokrasia, unapata sarafu zao mara nyingi hazidorori kutokana na siasa. Kwa mfano, angalia dola ya Marekani. Ni nadra sana iathirike. Angalia euro, angalia pauni ya Uingereza. Ni sarafu ambazo ni thabiti. Lakini ukija Afrika unapata tuna sarafu nyingi. Kwa mfano shilingi. Shilingi ni sarafu ambayo tunatumia Kenya. Utaipata Tanzania, utaipata Uganda. Lakini si sawa. Shilingi ya Kenya ina thamani kubwa kuliko nchi zinazoizingira. Hivyo basi Afrika Mashariki ikawa na, kwa mfano nasema tu, ikawa na sarafu moja. Kwa upande mwingine siasa ya nchi moja huenda isiathiri sana. Lakini ukiangalia Rwanda. Rwanda ni mojawapo mataifa ambayo yanajikimu sana kiuchumi. Athari nyingine ambayo inasababishwa na siasa ni mfumuko wa bei. Wazalishaji wanahitaji kuzalisha. Ili kuzalisha wanahitaji kwa mfano kawi na nyenzo nyinginezo katika kuimarisha mazao yao. Na iwapo athari za kisiasa zinawanyima, basi uzalishaji utarudi chini, kumaanisha kwamba bei itapanda juu. Kisha siasa za Kenya kwa mfano zina ile, niseme ni yale mazoea kwamba wakati wa siasa wanasiasa huja na kuwapa watu pesa. Hivyo basi unapata pesa ni nyingi kwa watu. Hivyo basi iwapo najua una pesa nyingi, nami kwa mfano nauza niseme shilingi 100. Nikijua una pesa nyingi nitasema leta 120. Unaona? Na bei za bidhaa huwa zinapanda kutegemea namna ambavyo uzalishaji umefanywa, usafirishaji, na kwa jumla ile bei iliyohusika katika kuleta zao ambalo ni kamili katika tuseme soko.
Tumeona kwamba baadhi ya mataifa kumekuwa na maandamano, kumekuwa na kufunga njia za usafiri. Unadhani hii inaathiri vipi uchumi na biashara, hasa tukihusisha ule usafirishaji wa bidhaa mbalimbali kutoka maeneo husika katika mataifa haya?
Uchumi kwa kiwango kikubwa huathirika. Na niseme kwamba nguzo muhimu katika kukuza uchumi, mbali na usafirishaji, tuseme mbali na uzalishaji, ni usafirishaji. Kwa sababu waweza kwa mfano wewe unalea ng'ombe, unazalisha maziwa. Haya maziwa yanahitaji kufika sokoni ndiposa upate kupata hela. Unaona? Iwapo hayatasafirishwa yataharibika. Mazao mengi kutokana na kilimo ni yale ambayo yanaharibika haraka. Hivyo basi yasipofika sokoni kwa wakati ufaao, itabidi yataharibika, kisha wewe utapata hasara. Na ukiangalia hapo sasa tunaathiri uchumi kwa kiasi kikubwa. Kutokana na maandamano ambayo yameshuhudiwa nchini Kenya na madola mengine ya Afrika, maandamano haya kwa upande mwingine yanajaribu kulenga jamii fulani fulani au kampuni fulani fulani ambazo zinahusishwa na wanasiasa fulani fulani. Iwapo hakungekuwa na huu uhusiano wa wanasiasa na biashara moja kwa moja, basi hata maandamano yangekuwepo, yangekuwa na athari kubwa namna yalivyo sasa. Kwa sababu kwa mfano, najua wewe ni mwanasiasa fulani, tunahitilafiana kimawazo, niseme sikupendi. Inamaanisha kwamba ile biashara yako, kwa mfano tuseme yale magari yako unayoyamiliki, nitayachukia moja kwa moja bila kuweka tofauti kati yako wewe mwanasiasa na mali unayoyamiliki. Hivyo basi kuathiri pakubwa uchumi.
Alafu tumeona katika mataifa, kwa mfano nchini Kenya, baadhi ya wanasiasa wakiwaomba wananchi kususia baadhi ya bidhaa kutoka kampuni fulani zinazohusishwa na mizozo hii ya kisiasa. Je, unadhani ni madhara gani yanayotokana na jambo kama hilo?
Bwana Lusige, ni muhimu ujue kwamba bila kuangazia mahali umeegemea kisiasa, kuna bidhaa ambazo kwa hakika hutaweza kuishi bila. Na hivi bidhaa muhimu, hata bila kujua mahali vinatengenezwa au vinamilikiwa na nani, ni vizuri ifahamike kwamba ni vitu ambavyo hatuwezi kuviepuka. Lakini iwapo tutaviepuka basi kuna shida mahali. Kwa mfano, iwapo utaniambia niepuke kutumia bidhaa fulani fulani na sina kitu mbadala, itakuwa ni vigumu labda kukutii kama kiongozi wangu. Lakini kwa upande mwingine, Wakenya ni watu ambao kwangu mimi nasema ni wa kustaajabisha sana. Kuna baadhi ya wale Wakenya ambao viongozi wao wakisema kitu watakifanya vivyo hivyo bila marekebisho yoyote. Hivyo basi, kwa kiwango kikubwa jambo hili litaathiri uchumi, na si kuathiri tu bali kwa kiwango kikubwa. Hivyo basi, iwapo ungeniuliza mimi binafsi labda nichangie katika swala hili, nitasema kwamba ni vizuri viongozi wetu wajaribu waache misimamo mikali mikali, waketi pamoja, wasuluhishe mizozo yao. Kenya ni taifa ambalo kwa miaka michache iliyopita limekuwa likipiga hatua mzuri zaidi ulimwenguni. Kwa mfano, katika urahisi wa kufanya biashara, Kenya ni taifa ambalo limechukua sehemu yake katika Afrika. Ukiangalia katika ukuaji wa uchumi, ni jambo la kusikitisha kwamba waliokuwa nyuma yetu sasa wanataka kutupiku. Kwa mfano, angalia Ethiopia. Ethiopia wamejiimarisha katika kilimo na angani. Wamewekeza vizuri sana katika miundo msingi na nyenzo ambazo watu wanahitaji katika uzalishaji wa mapato ya kilimo. Vile vile kule angani, angalia Ethiopian Airways nafanya vizuri sana. Angalia KQ ya Kenya. Hivyo basi, matatizo mengi ambayo yanatukumba kiuchumi yamechangiwa kisiasa. Angalia kampuni kubwa kubwa nchini Kenya, kwa mfano ile ya Pan Paper, ile ya Mumias. Ni masuala ambayo yamewekwa wazi. Iwapo serikali ingeweza kujitolea, tunapongeza jitihada zao za kujaribu kufufua hivi viwanda, lakini kwa mtazamo wangu hazitoshi. Ni vizuri wahakikishe kwamba hizi kampuni zimeweza kujisimamia na zimerejea mahali ambapo zilikuwa awali na ziendelee zaidi ili kukuza uchumi.
Tunapohitimisha, je, maoni yako ya mwisho kwa mataifa haya ambayo yamehusika na misukosuko ya kisiasa ni yapi, hasa kurejelea uchumi?
Bwana Lusige, ukiangalia kama tulivyodokeza hapo awali, ni vigumu kutenganisha siasa na uchumi. Na ili siasa iweze kuchangia ipasavyo katika ukuaji wa uchumi, ni sharti pawe na sera mwafaka ambazo zinailinda jamii na kuwalinda wafadhili na wawekezaji kwa jumla kutokana na matatizo kama hayo. Nchini Kenya sitosema kwamba hakuna sera. Zipo sera tena mzuri sana. Lakini zile taasisi ambazo zina jukumu la kutekeleza wajibu wao katika kuhakikisha kwamba haki ya wazalishaji na watumiaji wa bidhaa fulani fulani wamelindwa, kuna utepetevu. Iwapo tutasuluhisha hili swala la utepetevu katika mashirika au idara mbalimbali ambazo zinahusika, kwa hakika nafahamu kwamba siasa itakuwa na athari finyu kidogo katika uchumi moja kwa moja. Pili, ni vizuri ifahamike kwa Wakenya na ulimwengu kwa jumla kwamba Unawiri au ustawi wa taifa hutegemea wananchi, bidii ya wananchi wa taifa husika. Wakenya ni watu ambao kwa nasema ni watu wa kushangaza sana ulimwenguni, kwa sababu hata kama kuna misukosuko ya kisiasa au migawanyiko ya kisiasa, iwapo Mkenya amepata janga au amefaulu ughaibuni, utawaona wamekuja kwa mkupuo wote kwa pamoja ili kujaribu kumnusuru au kusaidia mwenzao au kushangilia. Kwa mfano muangalie waangalia wachezaji, kwa mfano Olunga, muangalie sasa Wanyama. Wakicheza kule ughaibuni, Wakenya wote husherehekea. Waangalie wakienda kushiriki katika mashindano mbalimbali. Utasikia kila mtu anajivunia, anasema huyu ni Mkenya mwenzangu. Unadhani ni vigumu hawa Wakenya kukubaliana hapa nchini? Kwa wao ni watu wanaoishi pamoja, ni Wakenya, si hawakai kwenye makabila yao. Wakenya si wakabila. Ukabila watakuwa wakabila wakiambiwa wewe unatoka kule, unatoka kule. Na hii ni siasa mbaya ambayo inaletwa na wanasiasa. Iwapo tutapata kiongozi ambaye atatufanya tusijihisi kwamba tunatoka mahali fulani fulani, sidhani kama ni vigumu kusuluhisha hili tatizo. Hivyo basi maoni yangu ni kwamba zile taasisi ambazo zimeundwa kuangazia masuala mbalimbali ya kiuchumi ni vizuri zipewe muda na nafasi na rasilimali na mahitaji yote wanayohitaji ili kuendeleza taifa bila hitilafu yoyote ya kisiasa. Pia ni vigumu nizungumzie swala la kudhibiti niseme riba inayotozwa katika mikopo ya benki. Ni swala ambalo ni la kisiasa, lakini athari yake iliweza kufanya watu wengi wakose ajira. Sitosema ni kwa sababu wale wafanyabiashara au watu wenye wako kwenye benki wanataka kupata mapato mazuri zaidi, lakini ni vizuri kumbuka kwamba kuwezesha watu kupata mikopo ni tofauti na uwezo wa hawa watu kuweza kutumia ile mikopo. Kwa mfano, iwapo utasema nikukopeshe bila riba, mimi mwenye pesa ambaye nataka kuwekeza sitopendelea nikupe pesa ambazo hazitazalisha. Afadhali nitoe hizi pesa niziwekeze kwingine ambapo nitapata kipato. Ni jambo zuri kwa watu wengi kwa pamoja, kwa Wakenya pamoja, lakini kwa upande mwingine ni jambo ambalo lilifanya mabenki, watu wengi wa benki kususia kuwapa watu mikopo. Inabidi sasa wakudadisi zaidi, waangalie uwezo wako wa kulipa sasa, kwa sababu wakati kulikuwa na riba ya juu, kuna wale walikuwa wanaogopa kuchukua mikopo sababu hawataki kulipa riba, na wale wachache waliotaka kuenda kuchukua hiyo mikopo basi walikuwa na wanajua kwamba iwapo sitawekeza vizuri hizi pesa nimechukua kama mkopo niweze kulipa, itakuwa ni vigumu au nitapata hasara. Hivyo basi kuna niseme kwa muhtasari tu, kuna sheria ambazo zinapaswa kuangaliwa upya. Sijasema watoe au waongeze, lakini wapaswa kuangalia. Yeah.
Kwa hivyo asante sana Bwana Anthony kwa kuweza kutufahamisha mengi zaidi kuhusiana na uchumi pamoja na misukosuko ya kisiasa katika bara letu la Afrika. Na kwa mtazamaji, unafahamu kwamba ni mataifa mengi ambayo yameweza kuathirika licha ya kuwa Kenya ni miongoni mwao. Tuna mataifa kama Mozambiki, Nigeria, Liberia, lakini kile ambacho tumefahamishwa ni kwamba ni jukumu letu sisi binafsi kuhakikisha kwamba tunaendelea kukuza uchumi wetu hata ikiwa tuna misukosuko hii ya kisiasa. Sina la ziada, nafahamika kama Willy Lusige, usukani kwako Nick.
Naam, shukran sana Bwana Lusige kwa hayo mahojiano ya kina kuhusiana na biashara na siasa katika kanda ya Afrika Mashariki na katika bara la Afrika kwa ujumla. Mtazamaji, kwa sasa tunapumzika kidogo, lakini tuna mengi zaidi ambayo tumekuandalia katika sehemu yetu ya tatu. Kwa hivyo basi naomba usiondoke, bali bakia nasi hapa kwenye Afrika Mashariki.